Ni utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo. Mifumo ya upepo, pepo zinatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 50 kwa saa kwa ukanda wote wa pwani yetu ya bahari ya Hindi, zikitokea kusini kwa upande wa pwani ya kusini na zikitokea kusini mashariki kwa upande wa pwani ya kaskazini. Na mamlaka ya hali ya hewa inatoa tahadhari ya matarajio kuwa na vipindi fupi vya uwepo wa upepo mkali pamoja na mawimbi makubwa yanayozidi mita 2 katika ukanda wote wa pwani yetu ya bahari ya Hindi. Ni vyema kuwa makini na tahadhari hiyo. Hali kadhalika pepo za wastani zinatarajiwa kuvuma katika maeneo mengine ya nchi isipokuwa katika maeneo ya kusini mwa ziwa Tanganyika. Pepo zinatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa zikitokea kusini mashariki, na mawimbi ya ziwa katika maeneo haya yanatarajiwa kuwa ni makubwa. Na mamlaka ya hewa inatoa angalizo la matarajio kuwa na vipindi vifupi vya uwepo wa upepo mkali pamoja na mawimbi makubwa katika maeneo hayo ya kusini mwa ziwa Tanganyika. Ni vyema kuwa makini. Hali ya ubaridi yenye hali ya ukavu inatarajiwa katika maeneo yote ya nchi yetu, huku kiwango cha chini zaidi cha joto kulinganisha na maeneo mengine kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 5 katika mkoa wa Mbeya, ikifuatiwa na mkoa wa Njombe kufikia nyuzi joto 6. Lakini kwa siku ya kesho ni matarajio yetu katika mkoa wa Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba kunatarajiwa kuna hali ya mvua nyepesi japo ni kwa maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Hali ya ukavu ikitarajiwa katika maeneo mengine ya nchi yetu yaliyosalia. Hebu tumalizie utabiri wetu kwa kuangalia matarajio ya siku 4 zijazo katika baadhi ya miji hapa nchini kuanzia siku ya kesho kutwa. Tunakushukuru kwa usikivu wako na tunakutakia usiku mwema.